Hao ndio wale watu wanajinyonga, wanajiua wenyewe. Power of Jesus Christ. Out. Nafungua mambo yote. Awe na kazi, awe na maisha. Sha. Unataka kusikia nini? Hebu niambie kwanza.
Mtumishi, nilikuwa nilipotaka kuuza ile nyumba ya pili ndo kuna mtu kasema usiuze, hata ukiuza hii hela utakuwa ufanyi chama, na njoo kanisani huku, ndo nikaja mwezi wa kwanza.
Na Mungu anasema pia nikwambie usiuze hivyo hivyo. You cannot sell it now. It's our responsibility to help her. Ulijipanga kutoa, hata kama ukupanga kutoa, sasa naomba ujipange, unipe chochote nimpe huyu mama. At least tupunguze deni lake. Yeah. Nasikia ndani yangu natakiwa nipate milioni 4 and I have to give the woman 4 million. Kama wewe hutatoa, I know where I will get it. Najua nitakapoipata nitatoa. Usikunje. Inaweza isijae, inaweza isitoshe, lakini najua I will do every of my best. Leo msichukue sadaka kwa hao watu. Asante sana bwana. Ubarikiwe mno. Wewe mtu mzuri. Hebu pastor, take it. Thank you. Utatuma milioni 1, ubarikiwe sana, asante. And if you have any, njoo tupa hapa chini, weka hapo chini. Hii hela nakupa mimi sio ya kwenda kulipa madeni. Hii hela nakupa mimi ni ya kwenda kutafuta kitu cha kufanya, alafu utaenda kulipa madeni pole pole. Kwa sababu hii ni sawa na una nini nyumbani mwako, una nini mkononi mwako. Go and start with that. Umepata baraka kutoka kwenye madhabahu, nenda kafanyie kazi baraka kutoka kwenye madhabahu.
Mtumishi, nashukuru.
Tafuta hata mahali pa kupika chakula, tafuta hata mahali pa kufanya nini, fanya kazi. Kwa sababu ile fedha imetoka kwenye madhabahu, Mungu atamsaidia. Anza kitu, fanya.
Amen.
Wale watu wanaokudai walipe pole pole, pole pole, kwa sababu Mungu atajaza.
Amen. Amina mtumishi.
Narudisha utukufu wa binti huyu kama Mungu wangu aishivyo. Efata. Sema juu. Ya. Unasoma unafanya nini?
Nafanya kazi Kariakoo, hakuuza duka.
Kazi ya nini? Ya nini? Umesoma mpaka wapi? Hujawahi kuendelea hapo. Kwa nini?
Sikupata ufaulu mzuri.
Hukufaulu vizuri. Naomba nishauri jambo. Naomba nishauri jambo kwa watu wenye wafanya kazi. This is my advice. Don't make someone, sasa simaanishi wao, lakini it's my advice. Don't make someone your forever slave. If you find you can help for the future of a person, help the person. Ni baraka mbele za Mungu. Umenisikia dada nilichosema? Kuna watu waweza kawa mnakutana nao, unasukuma, ukimwangalia unasema unasukuma kama akasome tena, unasukuma kama akafanya kitu fulani tena, unasukuma, yaani unasikia ndani yako huyu mtu ukiendelea kumhold mwishoni atakuwa mzuri, lakini hatakuwa mzuri mpaka mwisho. Baadaye anaweza hata akakuibia. Fanya kazi kwa bidii, lakini this is my advice. This is my advice to the people around. Mnaonisikia na mnaonifuatilia hata sasa. Mungu anaweza kupa msichana wa kazi nyumbani akawa mwaminifu hata miaka 8. Muangalie nini unataka usukume kwenye maisha yake. Unajua kwa nini mwisho huwa wanaharibika, wanakuwa wabaya? Kwa sababu saa zingine Mungu anakusemesha, huyu kwa nini hata usimsaidie akajifunze hata ufundi akaendelee na maisha yake? Wewe unamwacha hapo hapo nyumbani aendelee kukata vitunguu na nyanya, atabeba hata mme wako. Na hamna mtu utakayemlaumu, kwa sababu Mungu anataka uwe baraka kwa watu. Don't make people slaves. Namaanisha Mungu akikupa mtu nyumbani kwako akawa mwaminifu miaka 5, miaka 6, for a long time, you see the genuine person amekuwa mwaminifu kwako. Jaribu hata kama ulikuwa unamlipa 50,000, wewe 50,000 inaweza kubadilisha maisha? Laki inaweza kubadilisha maisha? Mbona unalia ofisini kwamba niongezeni mshahara? Hata kama ni 200,000, can it change life? No. Ulichokuwa unampa ni hela ya kujikimu na huo ndo utumwa wenyewe.